Damu, unahusiana na mtu karibu wenu ni kwa sababu ya familia au kabila au pesa, au wanasema birds of the same feathers flock together. You don't have common family na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haangalii hayo yote kabisa, haangalii rangi yako, haangalii pesa zako, wako, haangalii kabila yako, yote haya Mwenyezi Mungu haangalii. Allah anaangalia mambo mawili, nilikwambia ufanye hivi, usifanye hivi, yanarudia mambo mawili na ukaachana na yale ama zako, yako, mfuko wako, elimu yako, hayo yote Mwenyezi Mungu. Do, don't do. That is the relationship you have with Allah. Ayuha al-ahibba, kwa sababu sisi kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na kwa sababu sisi kutofanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, basi tumekosea. Mwenyezi Mungu msamaha. Tunapomuomba msamaha, je, mwenendo wetu, na kila mmoja ajijua. Katika aya ya Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Qiyama, Mwenyezi Mungu asema bali al-insanu ala nafsihi, anajua mwenyewe. Sasa najua na nyinyi mnajua, kila mmoja ajiangalie udhaifu wake upi, kila mmoja ni kitu gani ambayo Mwenyezi Mungu anafanya, ni kitu gani ambayo Mwenyezi Mungu anapenda atakanya. Sasa kama ni ubadilishe so that after Ramadan unaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Mathalan, kuna tabia ya kula riba, baada ya Ramadhani wacha, unaacha kabisa, umefunga chapter ya riba, namuomba msamaha, hata ile milioni 100 deni ya banki ukubali. Mathalan, wewe una tabia ya kuzungumza wasichana watu, kuchezea maneno nini, baada ya Ramadhani sema wasichana maisha yao ni kwa sababu hii ukifanyia mtu wewe pia msichana wako atakuja kufanyiwa. Sema Imam Shafi rahimahullah, mazana yuzna bihi, yule anayechezea watu na yeye pia deni atalipa. Ndio unapofanya wasichana watu na yeye pia atafanya wasichana. Sasa wewe kwa nini utakuja ama ushauri utakuwa mtoto wa kike, kwa nini muombe msamaha, funga hiyo chapter ya kuchezea wasichana. Ukitaka kuoa hata usizungumze naye. Kwa nini uzungumze na mwanamke ajnabi? Haya ni mifano nataja, lakini wewe tia nia, baada ya Ramadhani kuna kitu gani you will give up for the rest of your life, hutawahi kurudia. Ask yourself. Na kila mmoja ajijua, kila mmoja ajijua ni kitu gani ambacho watakana ufanye. Mathalan, tia nia kwamba baada ya Ramadhani hii mimi sitakosa salati alfajr msikitini for the rest of my life. So ask yourself, what is that one good thing that you want to have for the rest of your life? And what is that one bad thing that you want to give up for the rest of your life? Ramadhani ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Amali hizi zingine tumesema ni amali ngapi tutataja? Saba. Mbili nimezifafanua na tano zilizosalia tuzitaja kwa haraka kwa sababu tuna dharura ya safari. Amali nyingine ambayo tutakana tufanye katika Ramadhani hii ni kuswali swala za faradhi pamoja za sunna, sawa hiyo ni sunna za usiku au sunna za mchana. Swala lazima usimamishe katika maisha yako. Unaanza na faradhi swala tano, na usikose swala hizi, zihifadhi kwa wakati, kwa sababu usipohifadhi wa swala hakuna faida ya kufunga, kwa sababu siku ya Kiyama Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ukija mbele Mwenyezi Mungu kama wewe ni Muislamu. Kama mtu si Muislamu mambo yake mengine, lakini wewe ni Muislamu, umekufa katika Uislamu, inakuja kwa rekodi zako. The first stage ya hesabu mimi naangalia Ramadhani umefunga kama sala. Sallallahu alayhi wasallam, awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, kitu cha kwanza mtu anafanyia hesabu siku ya Kiyama ni swala. Haiangaliwi sadaka yako, haiangaliwi somo, haiangaliwi haji, haiangaliwi Qur'ani. The start point ni swala. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema swala ya mtu ikiwa sawa ndipo inaangaliwa amali zingine, lakini kama swala haiko sawa, hiyo faili inafungwa, mpelekeni upande mwingine. Sasa japokuwa tunafunga Ramadhani, lakini swala ni muhimu kuliko Ramadhani. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Sasa simamisha swala tano kwa wakati, sawa ni na Ramadhani na baada Ramadhani, kwa sababu hizi swala tano ndio muhimu, pamoja na sunna za mchana na sunna za usiku. Kuna sunna 12 za sunna utakalo swali mchana, tamwachia imam atawaeleza insha Allah kwa sababu ya wakati. Na qiyamu layl usikose, tarawih na tahajjud. Ni ngapi nimetaja? Amali ngapi? Tatu: ad-dua, at-tauba na as-salat. Na swala nimesema za faradhi na za sunna, sawa za mchana ama za sunna za usiku, kama vile salatu tarawih au qiyam al-layl au salatu al-witr. Amali nyingine ambayo nitakayotaja ambayo ni vizuri na ni bora tuweze kufanya ni kutoa sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni yale ambayo Allah aliwapatia. Na infaq, kule kutoa ni amri, kila Muislamu lazima afanye. Na napenda Waislamu wafahamu tofauti ya mambo mawili, tofauti ya zaka na sadaka. Zaka ni ibada ambayo ni hasa kwa matajiri. Zaka ni ibada ya matajiri peke yake. Madamu ana zaidi ya mahitaji yake, lazima atoe, asaidie yule mtu asiyojiweza. Lakini sadaka ni ibada ya kila mtu. Anasema wa anfiqu, nyinyi waumini toeni yale ambayo Allah aliwaruzuku. Sasa wewe usiseme kwamba mimi mwenyewe ni wakupewa zaka mwaka huu, hali yangu si nzuri. Na hata kama wapewa zaka, lakini usikose kutoa sadaka. Na sadaka kila mtu hutoa kulingana na uwezo wake. Liyunfiqu sa'ati, kila mmoja hali yake. Wewe budget, ikiwa kila siku ya Ramadhani waweza kutoa kulingana na bajeti yako, waweza kutoa shilingi 10 10 10 10, itakuwa 10 times 30 ni ngapi? 300. Kuna mtu atashindwa kupata 300. Okay, huwezi kupata 300, toa 30 shillings, a shilling, a shilling, a shilling. Kama huna mtu wa kupatia shilingi, waona haya, kuna masanduku katika msikiti. Ama msikiti huu ni matajiri, hamna masanduku? Sijaona yapo. Ingekuwa hamna mngesema umetushinda. Jamia Mosque Nairobi tuko nayo, zipo masanduku za kutia shilingi. Kwa hivyo kama una haya kupatia mtu shilingi 1, shilingi 5, shilingi 10, iko sanduku msikiti, tia, itasaidia katika stima, maji. Watu wanaswali hapa, tumeswali kwa stima, lakini kuna watu wamelipia hii stima, haikuja bure. Wizara ya Awqaf Kenya, kuna watu wametoa. Kwa hivyo toa kulingana na uwezo wako. Waweza kutoa shilingi 10 kwa siku, toa shilingi 1,000 kwa siku, toa shilingi 10,000 kwa siku, toa. Waweza kutoa 100,000 kwa kila siku ya Ramadhani, toa. Lakini ibada ya sadaka isikosekane katika maisha yako Ramadhani hii, hata kama ni shilingi 1, si lazima iwe ni shilingi. Saa zingine umekuja siku hiyo hauna pesa, Lakini wewe umeletewa box ya tende nyumbani ya Ramadhani, chukua tende, watu wakija msikitini, futuie tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tasaddaqu walau bishiqqi tamra, toa sadaka hata kama ni nusu ya tende. Hauna kitu cha kutoa, una tende moja, ile tende moja igawane, patie mtu nusu na nusu. Angalia Rasul sallallahu alaihi wasallam atuamrisha, hata kama una tende moja ivunje, patie huyu. You don't have cash, you don't have liquidity, si lazima tende, maji waletee watu msikitini, lakini isipite siku Ramadhani hii hujatoa sadaka. Ni amali ngapi hizo? Ngapi? Na sadaka lazima tutoe. Itafika wakati sadaka, ibada ya sadaka itasahauliwa, hakuna mtu atatoa sadaka kwa sababu kila mtu anayo. Wakati gani? Jana usiku kama wale walihudhuria darasa la tatu, wakati gani? Nabii Isa kija, utakuwa na khairi nyingi, mtu aenda kutoa sadaka, mbona analeta sadaka, na yule mwenye kuletea sema na mimi pia mbona kuletea. Hakuna mtu akupokea sadaka. Hatujafika zama za bila ya Isa. Kwa hivyo kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Amali gani ngapi hizo? Amali ya tano ni saumu ya Ramadhani. Na saumu unapofunga, funga vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, usifunge vile wewe unavyotaka. Na Allah alikutufaradhishia saumu, lengo na madhumuni ni kuweza kupata takwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kufunga ni lazima, na sisi kufunga tuacha kula na kunywa na kuendea wake zetu kwa sababu tunataka kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na ukifanya hivyo utapata takwa. Kivipi? Ikiwa wewe usikia njaa na umeenda umenunua chakula na chakula ni cha halali, iko kwa friji, na tumbo unasikia tumbo kwamba inakubana, unasikia njaa, lakini wacha sema haijafika wakati wa kufuta. Wewe ikiwa unaweza kuacha chakula cha halali kwa ajili ya kumridhisha Allah, ushindi kuacha chakula cha haramu, ushindi kuacha mali ya haramu, ushindi kuacha riba, ushindi kutumia mali ya maskini au wakfu au mayatima, ushindi. You can give up. If you can give up halal for the sake of Allah, you can also give up haram for the sake of Allah. Wasikia kiu, jua kali, joto, waingia nyumbani, waona maji, mke amesaga maji, ama juice, amesaga juice, ameweka baridi, anatia kwa friji. Nafsi inataka, lakini nasema haijafika wakati. Ikiwa unaweza kuacha maji na juice na maziwa yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ushinde kuacha haramu pombe kwa ajili ya Allah. Tuseme mathalan uko na hamu na mke wako unamtaka, na nafikiri tunafahamu nikisema hivi, na mke wako umeoa, umemuoa, umemlipia mahari, umefungishiwa nikaha kwa sunna Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukasema kabiltu, na unamtaka na una hamu naye, lakini unasema la, madamu nimefunga haijafika wakati, nitamwacha mke wako kwa ajili ya Allah. Mwenye kumwacha mke wake ili hali anamhitaji hashindwi kuacha zinaa na kuendelea wake wengine. Ramadhani inatufundisha kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. So Allah anatufanya tuache halali, na hii training ya kuacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu baadaye inakuwa reflected katika kuacha haramu pia, ndipo mtu hufikia takwa. Lakini ni somo gani itakofanya ufikie takwa ikiwa utakuwa ni mwenye kufunga na kufunga kama anavyotaka Mwenyezi Mungu? Huli, hunywi, humwingilii mke wako, kadhalika macho yako unafunga kuangalia haramu, ulimi wako unafunga huzungumza haramu. Ukifunga kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, itatimia saumu yako. Ramadhani hii tia nia, mimi nitafunga kama vile Allah anavyotaka. Vipi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ikiwa wewe wafunga lakini huachi kusema uongo, Huachi kufanya biashara uongo, unadanganya customers na hivi unafanya biashara haramu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja na mja kama huyu, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kula na kunywa. So kama hii Mwenyezi Mungu hataki, afadhali yake. Lakini hata kama akisema uongo tunaambia bado funga. Sasa ukifunga Ramadhani hii, funga vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Unafunga kutokana na kila kitu. Macho yako unafunga kuangalia haramu. Si mwezi ati umefunga unaangalia Showmax na Netflix na series, unajishughulisha. La, macho yako funga haramu, tumbo yako, ulimi wako usiseme uongo. Hii ndio somo ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hivyo tutafunga kama vile anavyotaka inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Nimetaja ngapi? Tano. Wakati umeisha, kuna ndugu yetu mmoja na dharura, ndege isije ikamwacha. Tataja hizo mbili zilizosalia kwa haraka. Ibada nyingine ambayo tutakana fanya ni dhikrullah wa kathrati tilawati alquran. Dhikrullah wa kathrati tilawati alquran. Muhammad, ningesema mtie vitu ndani ya gari kwa sababu ndege isije ikawasha. Ndege ni 7:20. Sasa nafikiri tafanya kwa haraka. Tayeb. Dhikrullah wa kathrati tilawati alquran. Katika ibada tutakana tufanye kutaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, istighfar, tahmid, tahlil, takbir, alhawqala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kwa hivyo astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kando na dhikri ni mwezi wa Qur'an. Allah anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi Qur'an, ni mwezi ambao Allah ameshusha Qur'an. Ikiwa husoma Qur'an ndani ya Ramadhani utasoma lini? Na mwezi huu ni mwezi wa Qur'an. Sasa hivi utakapomaliza Qur'an mara ngapi? Lazima uulize. Ibada nyingine tufanye katika mwezi wa Ramadhani ni ngapi? Sita. Ad-dua wat-tauba was-salat was-sadaqa was-siyam dhikrullah wa tilawat al-Quran. Ibada moja tufanya Ramadhani ikiwa hapa hapa Kisumu ni ibada ya itikaf. Itikaf. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika kumi ya mwisho alikuwa akilala na msikiti, hatoki mwisho kwa ndani ya msikiti. Itikaf, kama amepatia taarifa, anasema luzumu almasjidi litaa, kulazimu msikiti kwa ajili ya taa. So unakaa ndani ya msikiti si kwa ajili ya kula sana ama kula nini, wakaa ndani ya msikiti kufanya taa, wakaa ndani ya msikiti kwa kuzungumza, wapiga stori, wapiga wakati la, wakaa ndani ya msikiti kwa ajili ya taa. Ikiwa hujakaa kwa ajili ya taa, una makosa katika itikafu yako. Na hikma ni kwamba mwenye kukaa ndani ya msikiti katika kumi ya mwisho hatakosa Lailatul Qadr, ni guarantee, kwa sababu yuko ndani ya msikiti. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyikazi, ulizia leave katika kumi ya mwisho, ulizia leave katika kazi yako. Ikiwa wewe ni mtu ambaye una biashara, funga kumi ya mwisho, ama achia wafanyikazi, wewe njoo kufanya ibada. Najua mfanya biashara kubwa sana saa hizi wala hivi ambaye amefunga biashara, amefunga kabisa, is a very wealthy man. Sasa mwezi wa kheri, ibada, somo, ikiwa Allah amewezesha pia kufanya